Ndio li CCM hili eh? Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM na Rais wa Tanzania, na mimi nasema Oktoba utaendelea kuwa rais wa Tanzania. Nirudie, watakaokasirika shauri yao, lakini rais Oktoba ni Rais John Joseph Pombe Magufuli wa CCM. Nasema hili kwa kujivuna kabisa. Jana Mheshimiwa Rais kidogo nilipata wivu. Alikuwa anamuinua Mrema, asante Mrema kwa kutuunga mkono, na kumbe waliomuunga mkono kwanza kabisa ni UDP. Na sababu zangu ni chache tu. La kwanza, najivunia kuwa Mtanzania. Ni wapi katika nchi zote ulimwenguni unaweza ukakubaliwa kuja kuhutubia kongamano kubwa, mkutano mkubwa wenye heshima kama huu wa Chama cha Mapinduzi, na wewe sio mwanachama cha Mapinduzi? Wapi? Hata Amerika kwa Trump hawafanyi hivyo. Mimi najivunia kuwa Mtanzania. Na yule binti aliyeimba ni raha kweli, ni raha kuwa Mtanzania. Na washangaa sana watu ambao wanajiita wapinzani, ambao wanatembea Ulaya, Amerika, wakiponda nchi tamu kama hii ya Tanzania, na chini ya uongozi wa Rais Magufuli. Nashangaa sana. Kama ningekuwa Sirro mimi, wanajua hii ni ng'obona. Kweli nyinyi watu wa CCM mnapashwa kujivuna mna mwenyekiti kama Magufuli. Amewang'arisha. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, miaka mitano iliyopita mlikuwa mmesambaratika na mngesambaratishwa, lakini sasa mko wamoja. Hongereni sana na hongera sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kujenga chama imara kama ambayo inaonekana sasa. Sisi UDP tumetangaza kwamba mgombea wetu urais ni Magufuli. Na leo kwa sababu labda hii radio itakuwa inasikilizwa sehemu zingine, kusema kweli nawaonea huruma watakaompinga Magufuli. Ngoma imeshamalizika. UDP sisi tunawaomba tu kidogo kwamba wangalau tupate diwani hata mmoja, tupate wabunge wawili watatu.
Na tunataka madiwani na wabunge hao kwa sababu moja tu ya msingi. Tangu nimeanza siasa nimesema nchi hii ni tajiri. Na sasa ndio wimbo wa rais wangu, we are rich. Safi sana mheshimiwa. Lakini tangu nimeanza siasa nilikuta wakulima wana shida sana. Walikuwa wanakopwa mazao yao kila siku. Naomba nipate wabunge wawili watatu ili wakope na wakiwa bungeni wapaze sauti moja, ni marufuku kumkopa mkulima. Na iwe sheria moja tu, no cash no korosho, no cash no cotton. Hilo tu. Mheshimiwa, kama nimekuudhi utanisamehe, lakini ukiwawezesha wakulima umetengeneza, wazungu wamesema a taxable society, watu ambao unaweza kuchukua kodi, kwa sababu kwa chochote watakachopata wataenda kununua mabati, na ndani yake kuna 18% inayoenda kama VAT inaenda serikalini.
Tumpigie makofi mengi sana Mzee Mapesa.
Kwa hiyo naomba ni hilo tu. Lakini lingine ambalo nataka kuwaomba wenzangu, hakuna chama kilichoandikishwa kama chama cha upinzani. Vyama vilivyoandikishwa ni kwa majina yake mbalimbali, wala hakuna chama kilichoandikishwa nia yako ni nini, ni kwenda kuiondoa CCM. Ukiweka hilo, mimi nakwambia hutapata usajili wa kudumu. Sasa hii biashara, hebu tuungane jamani, vyama 20 ili tukaiondoe CCM. Uiondoe CCM uweke nini? Wewe tengene. Mheshimiwa Rais, mkiniendekeza mimi nitaendelea kuwashindilia. Mimi I think afadhali niachie hapa, nikuombee kila la heri, uwe na ushindi mkubwa, lakini kumbuka palipo na ushindani ndio watu wanang'arishwa hivi. Leo kuna Simba na Yanga Dar es Salaam hapapaliki. Tuimarishe pia mfumo wetu wa vyama vingi. Mfumo wa vyama vingi. Hatujawa na mfumo, Mwalimu hakutuachia vyama tawala na vyama vya upinzani. Ametuachia mfumo wa vyama vingi. Natamani siku moja tuweze ukatuitia kongomano utakapokuwa umeshinda, na pawepo na watu kutoka vyama vyote, na waje wafurahi kama vile nilivyofurahi mimi leo, na wakina Harmonize na wakina nani. Hiyo Tanzania nayoitaka, Tanzania ya vyama vingi, lakini Tanzania moja. Anayetuunganisha ni mama yetu Tanzania. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mzee Cheyo, Mzee John Cheyo Momose maarufu kwa jina la Mzee Mapesa.